Hii ni ABEDI TV kwa mara nyingine, ikiwa nawakaribisha wakuda na wafuatiliaji kwa mara nyingine kwenye pitapita zetu. Tumekutana na kaka fulani amazing sana, anajulikana hapa kwetu, ana jina lake. Mimi ndo anitaga JP Shakira aka msanuaji wa hapa Kempo aka Piskali la kijiji, au sio? Oya, mambo vipi?
Shwari.
Mzima?
Ile ile.
Naitwa nani?
Mi naitwa Jaju Kolo.
Jaju Call. Da, umeanza unafanya kazi gani kwanza?
Eh bwana, wewe kama unijui yaani umekuja huko kote unashindwa kuelewa umemfollow mtu gani na ana nini?
Ya, mimi sikujui. Mimi nakusikia, huenda na nikawa mimi na jina langu na ndio maana nimekuuliza. Umesema kama unaitwa Jaju, mimi nakuita Jaxido. Unayojua.
Okay. Nafikiri hilo unalizungumzia ni swala la zamani, lakini hilo ni jina ambalo kidogo nilikuwa naitumia kwenye kundi. Right now nimesha change kutokana nataka niwe nafanya kazi za mimi mwenyewe.
Kwa nini uliamua kutoka kwenye kundi lako ukawa unafanya kazi za mwenyewe private?
Yes, kwa sababu unajua inaomba mtu afanye vitu vyake mwenyewe kwa muda mwingine,
Kwa nini?
si kwa sababu sitaki mishikaki tu hivyo.
Ah, da. Au kuna changamoto ambayo ulikutana nayo kule kwenye group mpaka ukaamua kujitenga mwenyewe?
Ni kweli, ni kweli, si unajua watu ambao wapo pamoja lazima kuna ile migusano migusano, si ni mfano wa chupa, lazima ile kugongana. Kwao pale kuna hali fulani ambazo zilikuwa zinapitikana pale, kuna watu wanatumia vilevi vyao vile na kuna wengine ambao watumii, so lazima kila mmoja atembee kwenye njia zake, kwa sababu mimi binafsi masuala ya vilevi sio issue yangu. Sasa wale ni watu ambao walikuwa wanatumia vilevi sana, ikanibidi nitoke ile sehemu.
Kwa hiyo uliachana na group ile kwa sababu walikuwa wanatumia vinywaji sana vya vilevi na wao hutumii, ndio ilikuwa chanzo cha kutoka pale, au kuna sababu nyingine ambayo ni kubwa zaidi ya hapo?
Kubwa ni hiyo moja, kwa sababu unajua wakilewa kila mmoja na spirit yake. Kuna wale wakilewa wanakuwa ni watu wa kugombana tu. Ya sasa wale wa jamaa, yani kila mmoja kutokana na hiyo spirit yake, kuna ambao walikuwa wanapigana, unaona. Sasa mimi ni mtu ambaye ukiwa na mimi nani 32 yote utaiona. Kwa hiyo ni mtu wa cheko sana. Kwa hiyo ikabidi mimi nisambuke tu.
Kwa sababu ya ule vipi, alisema kauli gani ambayo ilikukwaza mpaka ukaamua kuachana nayo japo amelewa?
In short ni kwamba mimi kitu ambacho kinaitwa kundi naelewa ni kitu ambacho kina umoja. Sasa nikiona wawili japokuwa kwamba watakuwa labda wagombana na mimi, lakini mimi ni ile hali tu ya kugombana siipendagi kwenye kundi, na tayari watu washaelewa watu ni kundi, tayari kuna umoja pale vile. Ndio ilivyokuwa. Kwa hiyo kuna picha picha fulani ambazo nilikuwa naziona mle ndani ambazo zilikuwa hazipendezi, haziendani tu na lifestyle yangu, basi
Picha gani hizo ambazo zilikudisappoint mpaka ukaacha?
Yes.
Tuachane hizo, japo wamelewa kweli, waligombana mpaka yani, pointi gani ambayo unasema kabisa ah, hata kama wamelewa acha niachane na group hii?
Nakumbuka tulikuwa tumeenda Kigoma, tulikuwa tumeenda kwenye kazi, tupo kwenye kazi. Nafikiri kuna baadhi ya klipu ambazo zilisambaa mtandaoni na watu waliona ambacho tulikifanya kule. Wengi walifikiri labda ni drama, lakini ile ilikuwa ni kitu ambacho kipo serious. Yani in short tulikuwa tuna watu wanagombana. Mimi niseme kwa upande wangu sikuwahi kugombana na mtu kwenye group, lakini ile hali tu ya watu wanafujana siipendagi.
Wali kisa ilikuwa ni unajua, sio ambao waliona video hiyo, unaweza ukahadisia kidogo, maana hata mimi mwenyewe sijaiona, ndio maana unaweza ukaeleza hata kidogo.
In short ni ile spirit tu, yani wewe kama wewe hapo JP ukitumia pombe kuna hali yako pengine hatuijui. Tutaijua endapo utakuwa umetumia pombe. Kwa hiyo ikawa inatokea hivyo. Yani in short ni kwamba pombe, kila mmoja ana category yake ya kuishi kwenye pombe. Kuna mtu unaweza ukamuona hivi simple endapo hajatumia pombe, lakini akitumia pombe anakuwa ni mtu mwingine. Shetani sio shetani. Kwa hiyo sitaki kuingia ina sana, ndio hivyo yani, kuna vipengele kama hivyo ndio vilinitoa pale.
Okay.
Yeah.
Sasa hapo kuna skendo ambayo inatrend kwamba eti Wiz Gang kwamba amefungwa. Ni real au sio real?
Mimi mwenyewe nasikia kama wewe yani, kwa sababu mimi ni mtu ambaye nikijiondoa kwa mtu sina sababu ya kumfuatilia. Kwa hiyo mimi mwenyewe ni hivyo hivyo, nasikia tu.
Unasikia. Na chanzo ile unasikia ni chanzo gani ambacho kimesababisha mpaka akafungwa?
Yeah, maana kwanza nicheki. Yaani mimi nasikia kwa kadri ninavyosikia mimi watu wanasema eti kwamba alitembea na mtu na mtoto under 18.
Da.
So familia haikupendezwa na kile kitu, ikabidi waende kumshtaki. Ndio kitu ambacho kilimpeleka huko.
Okay. Hivi kipindi bado uko kwenye group, faida gani uliwahi kupataga? Unajua unaweza kutoka sehemu lakini unasema japo nilikuwa kwenye ile group kuna kulitokea changamoto lakini nilikuwa na faida fulani ambayo ilikuwepo pale.
Yes. First of all, kwanza niseme kwamba ambacho nilikifaidika pale ni ile kwamba niliingia pale nina kitu lakini nikatoka na kitu zaidi, watu wakanijua. Siwezi nikapita sehemu yani watu wakashindwa kuniita oh fulani, oh hivi moja mbili tatu. Pia nikawa nimejiongezea heshima kwa wanajamii wenzangu. Wakiniona oh blaza vipi shwari.
Kwa hiyo ulipata brand baada ya kuwa pale ndio brand yako ilianza kuonekana kwa watu.
Yes, Yes, brand ilikuwepo lakini ambayo nilipata pale ilikuwa ni maradufu.
Okay, hii baada ya kutoka kule kwenye group unajua sasa hivi una account yako binafsi, una kazi yako binafsi. Vipi? Faida gani ambayo umeipata bado? Kuliko faida gani ambayo umepata kabisa dabu kuliko ile ya kule kwenye kipindi hichi?
In short bado nipo nyuma ya naili ya pazia, sijajua kwa sababu hapa nilipo hivi kwenye akaunti yangu kuna ngoma hii Moja, na ngoma ambayo nilitoaga kipindi kile ilikuwa ni ngoma ya yani tuseme in short nilikuwa napima.
moja tu.
Lakini yani niseme kwamba kipindi kile nilitoa ngoma lakini nilikuwa sina sponsor. Lakini kwa sasa nimeshakuwa na sponsor na tayari kuna baadhi ya nyimbo zipo studio. Nasubiri tu muda tu utiki basi.
Muda
Nafikiri link ndo zitakuwa notification.
Nyimbo gani ambayo umetoa ambayo imekufanya imekuwezesha sana baada ya kutoka kwenye kundi hilo la nani la Wiz Gang?
In short masikio yangu ndo yana siri na producer. Kwa kile ambacho nimekifanya kule, hata watu wanaweza wakajaribu kuingia kwenye akaunti yangu pale inaitwa Jaju. Wanaweza kukuta kuna ngoma moja pale ambayo inaitwa Binti Sayuni ambayo nilitengeneza mimi. Lakini nikija kuangalia ile ni ndogo kuliko zile ambazo nazisikia pale nani studio.
Kwa hiyo nyimbo hizo zote ni idea yako au unapewa idea?
Hamna, hakuna mtu ambaye ashawahi kunipatia idea. Ni mimi mwenyewe waga najifungia ndani natengeneza kitu.
Kwa hiyo muziki ni talent yako au unatamani uwe mwanamuziki kwa sababu unaipenda?
In short, mimi nishaambiwa na baadhi ya watu wakanipatia sifa zangu zikanifanya mimi niamini kuwa labda hapa ndo nafasi yangu. Sijasema eti labda ndo hivyo, ila naamini kwa kile ambacho watu wanakiongelea. Yeah.
Okay. Vipi kwenye kazi zako, changamoto gani ambayo ushapitia? Yaani tangu anze sana, tuachane na group au na sasa hivi private. Yaani changamoto gani ambayo unapitia kwenye usanii wako tu, ukiangalia kwenye jamii yetu, kazini, wapi, sehemu mbalimbali. Changamoto gani ambayo unapitia wewe kama msanii Jaju?
Mimi by my side changamoto ambazo waga nazipitia so kubwa kivile. Kwa sababu unajua kwenye jamii kwanza watu wanaamini kuwa labda ukiwa msanii wewe tayari hapo hivyo bwana hueleweki, bangi kama zote. Lakini wanashindwa kuelewa kile ambacho wanakiona nani makanisani ndio hicho hicho. Kwa sababu tukisema makanisani kuna wabaya. Wale ambao waga wanabaki nyumbani ambao tunaitwa wapagani pia kuna wabaya. Kwa hiyo sioni kama kuna sababu ya mtu kusema eti kwamba labda mtu akijikita kwenye masuala ya usanii ndo kwamba ndo mbaya au bandit sijui mvuta bangi. Ya ndo baadhi ya vipengele ambazo waga tunapitia. In short tena kuna ile unapata sifa, watu wanakuambia labda unajua, afu unakuja kuangalia hauna management. Ndo baadhi ya changamoto ambazo, lakini hakuna changamoto ambayo ishaigi kunipitia afu nikahisi labda nikate tamaa, haipo.
Okay, sio mbaya. Kwa hiyo tuseme wewe una changamoto ambayo unaweza kusema inaweza kusababisha mpaka ukate tamaa.
Haipo.
Uko smart, unajiamini kabisa.
Yes.
Basi neno moja basi kwa mashabiki zako ambao wanakupenda sana.
Yes, mi niseme tu labda wasiwe na moyo wa biskuti, kukata tamaa, unaona? Sababu wenyewe ndo wanatufanya sisi tuwe na nguvu. Bila wao sisi tunavunjika miguu. Unaona? Kwao wa stay tuned, wao wanatutazamia sisi, mambo mazuri yanakuja. Unaona? Wasichoke, wakeshe na sisi. Hata hivyo wasisahau kufuatilia TV yetu nzuri hii hapa.
Oh, subiri, na swali kidogo nikuulize. Na sio swali, nataka unifurahishe kidogo na mashabiki ambao wanakuangalia. Nataka waimbie kidogo wewe kama msanii. Utoe burudani kidogo. Wasikie da, kumbe najua kuimba bila vifaa, hata live wanaweza.
Mimi hata live watu wananielewa, so.
Yeah, toa basi kidogo.
Yeah, for real, yeah. Sema leo sipo vizuri kutokana kwanza na unajua nimevalia balaclava, maybe nikatoa sauti mbaya watu
No, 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 no. Sio washabiki zako. Wewe msanii. Yaani sasa wewe tukipewa lazima uimbe. Uangalie nini? Wewe msanii. Yeah, uwezi ukaangalia kitu. Wewe toa nyimbo tusikie. Furahisha mashabiki zako.
Yes, mimi nitawaimbia kidogo ya ngoma ambayo ni ya Jason Derulo.
Okay, so mbaya.
Yeah. Every time that you get undressed, I sing for knees in my ear. I wrote sound, yeah. Look at it you, oh, oh, oh. Yeah, the same things, vitu kama hivyo.
Da, sauti nyororo.
So, siendi mbali sana.
Hata kama nilikuwa msikuwa mshabiki wako, yaani tangu leo nakuwa mshabiki wako.
Au sio?
Eh.
Ah, wewe lazima unikubali kwa wewe. Au unaona?
Okay, wanangu we, hii ni ABEDI TV. Tumekutana na star wetu ameimba kidogo, umesikia wenyewe. Wanangu, asante sana kwa wale ambao walifuatilia kipindi hichi mpaka mwisho, na msisahau kusupport TV yetu na kumsupport msanii wetu anayeitwa Jaju kwa sasa hivi. Kwa zamani alikuwa anaitwa Jaxido kutokana na changamoto ambayo amepitia kama kuachana group.
Au sio?
Yule sasa hivi anajitegemea mwenyewe, msisahau kumsupport na kusupport TV yetu. Hii ndio wanaitaga ABEDI TV, jicho la nyumbani. Kwa hiyo sio huyo wa kwanza kupata video zetu, usisahau kusubscribe na kulike na kushare comment. Okay.
ABEDI TV, jicho la nyumbani.